Nyanja TV habari.
Mama wenzangu ni mashahidi, huduma za kujifungua kila mahali. Yaani kwa maana ya kwamba sasa tumehakikishiwa kwamba swala la kujifungua sio tiketi ya kifo. Swala la kujifungua ni swala la kuleta binadamu duniani, ni swala zuri, ni swala la maendeleo, ni swala la kijamii. Kwa hiyo kwa sasa kupitia hospitali ya mkoa, kupitia hospitali mpya 4 kwenye halmashauri zetu na kupitia ukarabati wa hospitali ya wilaya ya Mpanda, lakini pia vituo vya afya zaidi ya 20 vimejengwa na kumaliziwa na kukarabatiwa. Tuna zahanati zaidi ya 36 kwa mkoa mzima. Vyote hivyo pamoja na kupata ambulance, tuna ambulance kwa maana magari ya wagonjwa yapo zaidi ya 16 na ambayo yanahakikisha kwamba kama iko changamoto ya uzazi na changamoto nyingine zozote, haraka sana mgonjwa anafikishwa sehemu inakohusika kwa ajili ya kwenda kupata huduma bora kabisa, huduma za kibingwa. Lakini watumishi wa afya pia wameongezeka katika kipindi hiki, watumishi zaidi ya 608 wameongezeka. Na kwa mkoa mzima, kwa maana ya sekta zote, afya, elimu, utawala, tuna maafisa tarafa wameajiriwa, tuna watendaji wa kata na tuna maafisa kwa kila cheo utakachokitaja. Zaidi ya watumishi 1800 wameajiriwa na ajira zinaendelea. Hiyo yote ni katika Mheshimiwa Rais kutaka kuhakikisha kwamba huduma bora kwa wananchi inapatikana karibu na wananchi walipo.
Okay, mtazamaji wa Nyanja TV, katika siku ya leo tupo katika kongamano kubwa kabisa ambalo limefanyika katika ukumbi wa Mpanda Social Hall, ambapo mkuu wa mkoa wa Katavi Bi Mwanamvua Hoza Mrindoko amefanya kongamano kubwa sana likiwa ni kuangalia mangapi ambayo ameyafanya Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini katika kipindi cha leo tumeona wageni wamekuwa ni wengi sana, lakini pia na mambo yaliyoko hapa ni makubwa sana. Watu wameweza kuelezea vitu vingi sana, hasa viongozi wa taasisi mbalimbali wameelezea vitu vingi, mafanikio ya mkoa wa Katavi kuhusiana na jambo zima la Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ndani ya miaka mitatu ya utawala wake. Nikiripoti matukio kutoka hapa Mpanda Social mjini Mpanda mkoani Katavi, Laurent William, Nyanja TV.